Ni tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako rukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, na leo ni siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, na bila kupoteza wakati tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aonya wanaohatarisha amani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yataka Kiswahili kuwa lugha ya kazi AU. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika meli kubwa kutia nanga bandari Tanga March. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Rostam awalipa wafanyakazi new habari bilioni 2.9. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tano. Lakini pia gazeti hili limeandika Zungu wenzake sita vikumbo unaibu spika. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi tumejipanga tunajithamini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele, mauaji ya mfanyabiashara wa madini mapya yaibuka. Mama wa mfanyabiashara aliyeuawa alilia mwili akazike, ashangaa polisi kushikilia. Baba wa askari aliyejinyonga afunguka. Agizo la Majaliwa la mng'oa RPC na timu yake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mamalishe na babalishe kusajiliwa BRELA. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia atoa maagizo manne miaka 45 ya CCM. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika wazazi waonywa kupeleka watoto wadogo bweni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, Mwanga wa Jamii, Jumapili leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum kilichojificha mauaji yanayotikisa nchini, mwalimu auawa kikatili, wanasaikolojia viongozi wa dini wanena. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia amulika walioanza kampeni mapema CCM. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Kiti cha naibu spika chavuta vigogo CCM. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ACT Wazalendo yazindua kampeni ikimnasa kiongozi wa vijana CUF. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele katika michezo limeandika Simba yaiwinda Mbeya Kwanza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pamoja na gazeti Nipashe, ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni CCM ya viwango. Rais Samia anika mafanikio makubwa yaliyopatikana, azindua mfumo wa kadi za chama kidigitali, aahidi miradi mikubwa kuendelea. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika Dr. Mwinyi JK Kinana wachomoza. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo agiza wanachama kujisajili kadi kielektroniki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika rais vyuo vikuu achambua mafanikio miaka 45 ya CCM. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mbio kumpata naibu spika za shika kasi. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mzalendo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni miaka 45 CCM haikuwa rahisi, Samia asema uimara wa sera na ilani uchaguzi ndio zimeipa nguvu dhidi ya upinzani.
Asisitiza bila CCM imara madhubuti chama hicho kitayumba. Ya kusanya milioni 300 matembezi ya kuadhimisha kuzaliwa kwake. Azindua rasmi kadi mpya za chama za kielektroniki. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika mbio unaibu spika CCM zaanza rasmi, wenye nia wapewa siku 3 kuchukua fomu. Mwinyi Kigwangala Zungu wajitosa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Serikali kujenga stendi soko la Madi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi Jumapili ya leo Februari 6 mwaka 2022. Tukiachana na gazeti Jamvi la Habari, tutazame sasa habari za michezo na burudani katika kurasa za mbele za magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni jeuri ya Mayele. Hii hapa, Yanga waendeleza rekodi mechi 21 bila kupoteza, matokeo ni 0-0 mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mbeya City. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Simba Mbeya, Simba Mbeya itashangaza kilichomponza Morrison hiki hapa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika live na kikeke kutoka Yaounde, ni fainali ya kipekee AFCON leo. Bocco Chama iko hivi ikoje? Kurasa za ndani zimeandika kwa urefu zaidi. Shabiki asiyeona aibua mapya, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika ligi kuu bara leo, Namungo vs Mtibwa saa 10 kamili jioni Lindi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu ninalo gazeti Sport Extra, ni uhondo tu. Habari iliyopewa kipaumbele ni Sakho Bwalya waundiwa zengwe kafu Simba wafichua jambo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi amchomoa Kaseke Yanga, Chama apewa dakika 270 Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Beki amvuruga Nabi, Yanga ya banwa na Mbeya City bado inatesa kileleni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ni Senegal versus Misri leo Jumapili saa 4 kamili usiku. Hii ni fainali ya AFCON. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Na gazeti Sport Extra linatukamilishia dakika kadhaa za udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumapili. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini kikubwa usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea kwa kupata notification. Lakini pia acha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho umekisikia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.